Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru walioniambia TR Msigwa, clip unazopandisha TikTok wakati mwingine hazina sauti. Ni kweli kuna wakati linanijia wazo na kuwa niko mbali na mic, na mimi nafarijika kuona watu wengi wanafuatilia na wanaofuatilia wananipa mrejesho. TR Msigwa, hapa kukaa vizuri, hapa kaa vizuri. Mtu anayekukosoa anakupenda. Kwa hiyo nitoe shukurani zangu za dhati kwa wale wote mnaonifuatilia na kuniongoza vyema, lakini niombe radhi kwa upungufu wa umakini kwa kutoa kitu ambacho sio lengo, maana madhumuni ya kuzungumza ili mtu asikie TR Msigwa anazungumza nini. Nukta yangu ya kwanza, nilipigiwa simu na dada mmoja ananiambia, TR Msigwa, nimeshatumia dozi mbili takriban mpaka tatu, sijapata mstari wa negative kutoka kwenye positive kwenda kwenye negative, na nimekusikia unasema mtu akitumia anapata negative kwa haraka, kulikoni? Na pale pale nikamwambia naomba unifahamu vizuri, na ningeomba mnifahamu vizuri. Nimekuwa nikitoa formula mbalimbali, dhamira ni kufikia kwenye lengo la mtu kupata negative. Na mwanasayansi yoyote duniani au mtafiti yoyote duniani anakubaliana kuwa tafiti haina mwisho. Leo wavumbuzi wanatoa ndege inayokwenda bila rubani. Zamani ilikuwa ni kitu hakipo. Leo wanatengeneza gari inayotembea bila dereva. Zamani ilikuwa ni kitu hakipo. Nilikuwa nawafuatilia warafiki zangu Japani, wanafuatilia tabia za samaki wanaokwenda kwa pamoja kwa spidi. Wameshatengeneza robot inayokwenda kwa spidi, wanahamisha kutoka kwenye robot, sasa wanataka kuleta kwenye gari inayokwenda kwa spidi bila kuwa na dereva na bila kupata ajali. Kila siku tunajifunza. Naomba unisikilize na unifahamu vizuri. Kulikuwa na watu wawili, mmoja ni mtoto wa kike, na lazima ukumbuke kilichonifanya nivumbue neno positive ni mtoto wa kike kutoka Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Alilia sana baada ya kutoka kijijini kuja kutafuta maisha mjini, akakutana na dereva bodaboda, na dereva yule bodaboda kumbe alikuwa ni mwathirika, akajikuta amepata maambukizi akiwa chini ya miaka 20 na kitu. Alilia sana, akahangaika sana, hatimaye akakutana na TR Msigwa. Alikuwa hawezi kuongea neno moja huku machozi yanamtoka, kwa sababu kwao yeye ndo mtoto katoka kwao kuja kutafuta maisha, alafu amekutana na mtu amepoteza ndoto ya maisha. Kilichokuwa kinamliza ni kitu kimoja tu, ananiambia, TR Msigwa, nitakula dawa, nina miaka haijafika 25, nitakula dawa mpaka lini? Hii ndio ilikuwa sababu ya mimi kutafuta namna gani ya kutoka kwenye positive kwenda kwenye negative. Sasa nifahamu vizuri, kuna binti mmoja mdogo maskini na kuna mzungumzaji wangu mmoja mtu mzima. Siku moja tunazungumza naye,